Kama nilivyokualika, tunazo stori nyingi ama taarifa nyingi kwelikweli asubuhi ya hii leo ambazo zimegonga vichwa vya habari hususan katika michezo. Tunaanza kuangaza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo jana tulishuhudia kwenye viwanja vitatu tofauti. Mchezo wa mapema uliwakutanisha Young Africans, mabingwa wa kihistoria, wakimenyana kwelikweli dhidi ya maafande wa JKT Tanzania, dakika 90 zikitamatika kwa Young Africans kuondoka na alama zote tatu huku wakipachika mabao matano kibindoni dhidi ya JKT Tanzania. Kwanza tuanze na matokeo. Ulikuwa surprised kwa matokeo ya 5-0 Young Africans dhidi ya JKT Tanzania?
Yes, nilikuwa surprised kwa sababu sikuamini kama hata Yanga wangepata ushindi basi wangekwenda kupata ushindi wa magoli kama yale tena pasina JKT kujibu lolote. Ni kitu ambacho pia kilikuwa ni kama uhalisia kabla ya mchezo. Nafikiri tulizungumza hapa, nilikuwa na Jerwin Jackson, lakini kwa yote niliyapokea kadri nilivyokuwa natazama mchezo, yaani kadri nilivyokuwa naona mchezo unavyokwenda naendelea kupata taswira nyingine kwamba pengine kile nilichokuwa nakitarajia kabla ya mchezo kimekuja kubadilika kutokana na aina ya timu zinavyocheza, Yanga wanavyocheza, lakini pia na JKT wanavyocheza. Kwa hiyo kwa mlengo huo kabla sikutarajia, lakini kadri nilivyokuwa natazama mchezo niliona yes, kweli inawezekana nilichokuwa nakitarajia kitokee kwenye mchezo hakijatokea, ndo maana ikatokea vile.
Yaani kile ambacho tumeanza kabisa kukigusia, cha kwanza tuanze kuangaza bao la kwanza ambalo lilifungwa na Mohamed Hussein. Bravis, ulikuwa shahidi na tumekuwa tukizungumza miongoni mwa timu ambazo ni bora kwenye transition, kuanzisha mashambulizi ni Young Africans.
Yes.
Tutumie mfano wa bao la kwanza la Mohamed Hussein, bila shaka ni bao ambalo limetengenezwa kutokea uwanja wa mazoezi. Mpira ana receive Max Nzengeli anampa Dickson Job, inapigwa pasi katikati kwa Duke Abuya, Mohamed Hussein, Depu Dube, inarudishwa kwa Mohamed Hussein. Unaweza ukasema Yanga walikuwa sharpness kiasi gani kwenye hilo bao?
Yes, inawezekana wakati mpira unaanzishwa ama ile transition inaanzishwa, ilianzishwa sehemu ambayo kiuhalisia na kila ambacho kilikuwa kinaonekana, ilikuwa inaonekana kabisa ni transition ya kawaida ambayo inawezekana ikawa na madhara au isiwe na madhara kulingana na ilipoanzia, kwa sababu ilianzia eneo la nyuma ambapo ni eneo la backline ambapo Dickson Job alihusika, ukaenda kwenye eneo la kiungo akahusika Duke Abuya, lakini pia Mohamed Hussein akawa ame overlap, akawa anavuka mstari pale wakati anakatiza kwenye dimba la kati, akapokea ule mpira, kamtazama amekaa wapi Depu, kampa pasi naye Depu naye pasina kuchelewa kamuona Dube. Dube wakati Mohamed Hussein anatoa pasi kwa Depu tayari ameshafungua. Ile ni sharpness ambayo ni nzuri sana kwa watu ambao wanacheza kwa kufahamiana, tunasema ule muunganiko mzuri ama combination. Unaweza ukajiuliza Mohamed Hussein wakati anatoa pasi kwa Depu ni kama walikuwa wamekubaliana au wamepanga kwamba nikikupa mimi nitapita hapa, kisha wewe tazama, kama utanipa mimi sawa, kama utamuona mwingine sawa. Uliona Mohamed Hussein alipotoa pasi kwa Depu, yeye kaendelea na safari. Wakati anaendelea na safari, Depu kamuona Dube ndiye yupo eneo sahihi ambalo inawezekana akaamua chochote. Pengine Dube hata asingeamua kutoa pasi kwa Mohamed Hussein, kulikuwepo na option zingine. Chini alikuwepo mchezaji mwingine, nafikiri alikuwa ni Maxi, lakini pia hata angeamua kushuti mwenyewe kwenye maeneo yale, sio mbaya kwa walengaji wazuri, anaweza kufunga kwa sababu ilikuwa ni karibu na box. Lakini angalia Mohamed Hussein alipoanzisha ile transition, yeye kaendelea na mwendo, hajaacha. Yani maana yake unapoanzisha shambulizi hakikisha unafika mwisho. Ndicho ambacho walikifanya Yanga mpaka wanafanikiwa kupata lile goli. Ndio maana limekuwa ni goli bora ambalo inawezekana likawa ni kile ambacho wanakiapply wakiwa kwenye uwanja wa mazoezi, kwamba unapoanzisha transition ama shambulizi hakikisha unafika mwisho, yani usiishie katikati. Na kama ukiishia katikati, basi inawezekana ni emergency, labda wapinzani wameblock ama nyinyi wenyewe mmekosea, pasi zenu hazijafika. Lakini kama mkifanikiwa, basi hakikisha mnafika, kwa sababu Mohamed Hussein Mpaka anafika eneo la kusukuma mpira kambani, mlinda mlango alikuwa hana option nyingine ya kufanya zaidi ya kutoka na kumfata. Wakati anamfata tayari huyu kashachagua engo, na kama asingeamua kufunga angetoa vipas, kwa sababu walikuwa wepo wachezaji wa Yanga ambao walikuwa wanakuja kuingia kwenye box. Pengine aliona kama yeye yupo sehemu sahihi na akaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho walikifanya Yanga na walikionyesha kwenye principles zile za kuanzisha build up, kuanzisha shambulizi kwa mpinzani, hakikisha unamaliza, unafika mwisho. Nafikiri walifanikiwa kwa hilo Yanga.
Ya, ni moja ya bao ambalo Yanga walionekana kutengeneza sana kutoka kwenye mazoezi, namna ambavyo walijenga shambulizi. Lakini mbali na hapo tukashuhudia tena bao jingine likiweko kimiani na kwa maana ya Wilson Aurelio Dep akafunga, lakini bao jingine ambaye alifunga ni Prince Mpumelelo Dube akaingia kambani kabla ya Shekhan Ibrahim Hamis naye alifunga. Prince Mpumelelo Dube, mchezo mwingine ambao alifunga. Bravius, kabla tujaangazia kiwango cha Prince Mpumelelo Dube pamoja na Depo, tuangaze kwanza performance ya Yanga kwenye mchezo wa hiyo jana. Yanga walikuwa bora maeneo gani kushinda dhidi ya JKT kwa idadi kubwa sana ya mabao?
Yes, kwanza wakati wanaingia kwenye mchezo hawakuwa na pressure, hilo ni jambo la kwanza, lakini pia maeneo ambayo walikuwa bora, mimi naweza nikasema ni maeneo yote, kwa sababu wakati tunazungumza kabla ya mchezo, moja ya kitu ambacho niliona kinaweza kikawa changamoto kwa Yanga ni ile triangle ambayo alianza nayo mwalimu wa JKT Ahmad Ali, lakini pia nikaangalia ile double ya viungo kwa Yanga, kwa maana yeye alianza na viungo wawili katikati, lakini wa JKT yeye kiasili alianza na viungo watatu, japo kulikuwepo na ile movement ya Ali Msengi kwenda mbele kumsaidia Paul Peter Kasunda. Lakini hilo niliona kama kwa Yanga linaweza likawabana kulingana na aina ya wale viungo Mudathiri pamoja na Duke Abuya. Niliamini pengine Duke Abuya anaweza akapata mzigo mkubwa kwenye kukaba zaidi kuliko Mudathiri, lakini kilichokuja kutokea wote walikuwa the same. Mudathiri kuna muda alikuwa anarejea anafanya recovery ya mipira anaanzisha, japo kuna muda anakosea, lakini unaona ile kucheza kwa pamoja, teamwork ilionekana, lakini pia tuliona Maxi Mpia Nzengeli naye akifanya hivyo. Yanga kwa jana walichokuja kuin hawakutanua yale mapana ya uwanja, hatukuona wale mawinga ambao walianza kama wao wanasubiria mipira pembeni. Allan Okello alicheza ndani zaidi, Maxi alikuwa anatoka emergency. Labda imetokea Mwenda hajapanda, yeye ndo anatoka nje, lakini Mwenda akipanda Max utamuona. Akishaingia katikati, maana yake wanatoa nafasi kwa Mwenda ku overlap pamoja na Mohamed Hussein, kisha Okello na Max wanaungana pale katikati, wanakuwa ni viungo wanne ambao ni Duke Abuya, Mudathiri, Allan Okello na Max, kitu ambacho walifanikiwa. JKT walitegemea sana mapana ya uwanja kwa maana ya Franks upande wa Mudi Beka pamoja na Saleh Karabaka, kitu ambacho kiliwapa wakati mgumu kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wanacheza kwa umoja, yani kwa pamoja, wakienda wataenda, wanaenda, wakirudi wanarudi, yani hakuna ile kwamba labda Mwenda ndo atarudi peke yake, hakuna.
Ndio.
Ndio maana ulikuwa unaona kina Max kuna muda wanarudi kusaidia Job, Mwenda anapoenda unaona Job karudi upande wa Mwenda kuziba, kwa sababu ni upande ambao Mudi Beka alionekana kuwa mwogo mchungu, naweza kusema hivyo. Ni mtu ambaye alianza kwa kuwasumbua zaidi Yanga, na kuna muda Mwenda alionekana akipata wakati mgumu kumzuia Mudi Beka, lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea kwa JKT walijikita wao wanakosa wapo upande gani, yani wametegemea pembeni. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Katikati Bajana yeye anazuia pasi zinababatiza hazifiki, machezo ni kama hakuwa mchezoni jana, lakini mwisho wa siku kilichoonekana sasa ni kama mipira hata mbele ilikuwa haifiki kwa Saleh Karabaka, kwa Paul Peter Kasunda, jambo ambalo liliwafanya JKT kuwa timu ya pili. Yaani unaweza ukawa timu ya pili lakini ukawa unajaribu.
Lakini kadri dakika zilivyokuwa zinasogea, JKT wanaonekana kurejea nyuma tu, wazuie, kama ikitokea emergency wanakwenda, japo kuna muda walionekana kwenye ile yani tunasema kumiliki, yani kutafuta kumiliki, lakini na yenyewe ikawashinda kwa sababu Yanga ni wepesi kwenye kupoka mipira. Kwa hiyo kiujumla Yanga waliwini maeneo yote, eneo la ulinzi kwa sababu waliwazuia JKT yenye safu bora ya ushambuliaji yenye matop scorer wawili mpaka sasa. Waliwini pia kwenye kutengeneza nafasi kwa sababu na magoli yote waliofunga Yanga yalipita kila eneo. Kulia kuna magoli yalipita, kushoto kuna magoli yalipita, katikati kuna magoli yalipita. Kwenye kupoka mipira Yanga walifanikiwa zaidi, lakini pia kwenye kutumia nafasi Yanga walifanikiwa kwa sababu hata kama walikosa nafasi, nafikiri sio tano tu za magoli waliofunga, zipo nafasi nyingine ambazo walizikosa, lakini clear chance kwa asilimia kubwa Yanga walizitumia.
Na ndio.
Kwa hiyo kwa namna hiyo Yanga waliwini kila eneo, ndio maana JKT ya kufurukuta kwa vyovyote vile.
Yes, sahihi kabisa Bravius, na umezungumza kinaga ubaga juu ya kila ambacho kilijitokeza, na sasa ni muda sahihi wa kuangazia walau zile takwimu baada ya mchezo. Nikianza na Young Africans, jana Yanga walipiga mashuti 9 langoni, wakati JKT walipiga mashuti 8, wakati mashuti ambayo yalikuwa on target kwa Yanga ni mashuti 7 kati ya yale 9, huku JKT Tanzania wakipiga mashuti 4. Nitakuja kukuuliza hapa Bravius, wakati huo ball possession, kiujumla Yanga walimiliki mpira kwa asilimia 48, wakati huo JKT asilimia 52. Kutengeneza nafasi, Yanga walitengeneza nafasi 11, lakini JKT wakatengeneza nafasi 4. Pasi ambazo Yanga walipiga ni 446 dhidi ya pasi 381, wakati pasi completed kwa maana ya pasi sahihi, pasi ambazo zimefika kwa Yanga ni 301 dhidi ya pasi 244. Cha kwanza hapa Bravius ambacho niliking'amua ni timu zote zilikuwa vizuri sana kwenye kupiga mashuti. Kwenye mashuti 9 ambayo Yanga walipiga, 7 ni on target. Vile vile kwa JKT mashuti 8, 4 ni on target. Lakini kwenye ubao matokeo, kwa maana Yanga akafanikiwa kushinda ingawa alikuwa chini kwenye umiliki wa mpira. Huenda kimbinu zaidi Bravius, kuna chochote ambacho uliking'amua ya kwamba Pedro Goncalves na vijana wake wasimiliki sana mpira ila watimize kile ambacho walikihitaji, ama kuna kingine ambacho unaona JKT ni kweli waliwawini Young Africans kwenye maeneo mengi namna ambavyo walikuwa wakidominate game?
Yes, kwanza Yanga fikra yao na target yao ilikuwa ni kuwaonyesha JKT kwamba unapokutana na timu yenye upinzani ambayo inazungumziwa hususan kwa hapa Tanzania, imekuwepo hiyo kaliba ya kuzungumza labda kama huyu ni bora lazima azungumziwe, na pressure wakati mwingine huwa inakuja. Kwa mfano wakati mchezo wa Yanga na JKT unakwenda kuchezwa, ilizungumzwa kulingana na ubora naoonyesha JKT. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Yanga alihitaji kuonyesha ukomavu kwamba sisi ni bora kuliko JKT. Ndio maana tuliona ile upambanaji ulikuwa upo juu, lakini kwenye hicho ambacho umekitaja kulingana na mashuti waliopiga kuwa na uwiano sawa ule ule kwa maana ya mashuti ambayo yalipigwa. Yanga walipiga mashuti yao kadhaa yakaingia kambani, kadhaa yakatolewa na mlinda mlango, lakini kwa JKT pia walikuwa na huo uwiano. Walikuwa na uwiano huo kwa sababu JKT pia walikuwa na wachezaji wazuri ambao wanaweza kuliface lango, kwa sababu kuna nafasi moja hivi waliipata kwenye kipindi cha kwanza, nafikiri alikuwa ni Mudi Beka ile ambayo alikwenda kubabatiza kwenye kifua cha, alikuwa ni Baka tumbo, kitu kama hicho. Mpira ukatoka nje, lakini kwa vyovyote vile kama asingekuwepo Baka, ile ilikuwa ni kamba, kwa sababu Diarra ni kama alikuwa ameshakubali.
Na hapo Bravius kuna nafasi nyingine alitengeneza Paul Peter.
Kuna nyingine ilikuwa ni free kick kabla ya hiyo, kuna nyingine ilikuwa ni free kick ilipigwa wakati unadunda ule mpira, yani ilihitaji umkute mchezaji huyu mmoja wa JKT asukume kambani, lakini mwisho wa siku umedunda pale, mchezaji wa JKT kachelewa, Diarra, yes, Diarra kaukamata.
Achana na free kick. Yeah. Nakumbuka alipiga Ali Msengi.
Hiyo ni nafasi nyingine hiyo ambayo umeisema ya Popita ya kunyoosha shuti ile, ni kama Diarra alikuwa hajajitayarisha, yani hajui kama atapiga ama atatoa pass, lakini kutokana na Tunajua kubadilika kubadilika kwa washambuliaji, yaani mshambuliaji hutakiwi kutabirika, eneo lolote unaweza kuamua chochote. Ndicho ambacho alikionyesha Paul Peter Kasunda, lakini mwisho wa siku Diarra naye kaonyesha ukomavu wake kwamba alihisi kwamba hapa, je, inawezekana sio eneo sahihi la kupiga, lakini mwisho wa siku anaweza akatoa pasi au akapiga, kwa sababu lile shuti kama Diarra asingekuwa makini lingeingia kambani. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ubora wa JKT kuwa na wachezaji wenye ujasiri, wenye ubora, wenye uzoefu, ndio hayo mashuti ambayo walipiga, lakini kwenye winning ni Yanga kuweza kuwa makini katika kuzuia hilo.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana?
Ndio maana awali nilikwambia Yanga waliwini kila eneo
Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000.
Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1000.
Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.